Mnajua hiyo miili sio ya kwenu? Mnajua na kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu. Wacha nikwambie, mtaona hii hapa. Naomba karatasi plain paper 4 pale chini pale pale pembeni pale, plain paper 4. Alafu tutaangalia kwamba hivi huo mwili wa Yesu tunavyofanyia, yeye mwenyewe anajisikiaje? Tunavyofanyia huo mwili anafurahia ama hafurahii? Nataka kuna mdada wa sekondari mmoja, mdada mmoja wa sekondari fomu yoyote 1 2 3 4. Hakuna sekondari hata moja hapo? Haya, njoo, njoo, njoo. Na wa darasa la kuanzia la 4 kuendelea, mdada. Ih, wewe nimekutuma. Haya, njoo wewe. Safi. Hii asante, ni hii hapa. Wakaka, kuna mkaka wa sekondari hata mmoja? Mkaka wa secondary school? Wewe mzee uko sekondari wewe jamaa? Unataka kunichanganya. Hamna sekondari? La saba? La saba? Haya, njoo bro. Huyo la saba. Form 1 wa mwakani huyo. Aha, naomba pia na wa darasa la 4, 5, 6 hivi. Mbona msukumiza babu? Njoo wewe sasa. Nakutaka wewe. Hamna shida, wewe njoo. Wewe njoo. Sababu jamaa anaona anamsukumiza mwenzake. Ehe, yule mdada mwingine wa sekondari yuko wapi? Hajafika? Kayeyuka. Ah, msinifanyie hivyo. Shika hapa. Yuko wapi yule mdada jamaa alikuwa anakuja, ameishia wapi? Basi we mashavu njoo. Wewe mwenye t-shirt nyekundu hapo wewe unagawa bahasha, shemasi wa zamu njoo. Njoo, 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 njoo. Aha. Tuweze kuangalia jinsi tunavyoifanyia miili ambayo sio ya kwetu. Kwa kweli si ya kwetu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa nataka nisaidie ka kitu. Wakaka kaeni huku, wadada kaeni kule, pale juu, pale juu. Kaka kaeni pale juu, kona hiyo hapo juu. Hapo juu, juu, pale juu. Asante. Na wadada very good. Wadada mnaweza mkapanda hata juu zaidi, sio mbaya. Nyinyi wakaka shukeni chini kidogo. Ehe, very good. Okay. Hapo chini nimewekea beseni la maji na nyinyi mabeseni lenu la maji na mna makopo ya kuogea. Mshaingia bafuni, mshavua nguo, anzeni kuoga. Twende kazi. Chap kwa haraka. Wote kwa pamoja, endeleeni wazee wangu na nyinyi endeleeni. Naomba muangalie vizuri, muangalie wazee vizuri, nitauliza maswali baadaye. Okay. Msichunguliane, kila mtu kwa bafuni kwao. Hey. Tunachunguliana bafuni bana. Mzee ushamaliza wewe? Safi. Mmemaliza wote? Mmemaliza bro? Very good. Wangapi wanasema kwa kweli hakuna aliyeoga, wamejipakapaka maji tu? Nimeona mkono mmoja pale nyuma anasema hamna mtu aliyeoga. Aha, aha. Wow, wow. Wanasema hamna aliyeoga, wamejipakapaka maji. Wangapi wanasema kwa kweli wameoga vizuri kabisa? Mimi mwenyewe naogaga hivyo hivyo. Okay. Nataka wale ambao wanasema hawa jamaa, okay, hamna shida. Ambaye ameoga hovyo kuliko wote ni yupi? Yupi? Wa kwanza mwenye cheti nyekundu, mwenye cheti ya blue nyeupe, huyo ndo amezingua sana. Shuka chini hatua moja. Mwenye nyekundu ameoga vizuri ama hovyo? Hovyo. Shuka chini hatua moja. Mwenye hiyo pinki amejaribu jaribu kidogo kuoga. Okay, nyi wawili rudini. Acheni madodoki yangu, nipe dodoki langu. Aha, na wewe nipe dodoki langu, rudini mkakae. Okay. Ambaye anasema kwa kweli mimi kuoga naweza na ninaweza kuoga kwa viwango kuliko walivyooga wao. Njoo dada pale na bro mmoja. Aya, tuanze na wewe. Hamna shida. Chukua dodoki, nenda bafuni kwa mwenzako, usiende bafuni kwa watu. Na wewe njoo chukua dodoki, nenda bafu la wasichana. Chap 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 chap.
Tuweze kumaliza kipindi. Haya. Maji yako tayari nishawekea tena maji ya moto leo kwa ajili ya baridi, anzeni kuoga. Jamani, wanaendelea kuoga, wanaendelea kuoga kwa viwango vya juu kabisa. Okay. Waangalieni vizuri, waangalieni vizuri, waangalieni vizuri. Afu mtaniambia nani ambaye ameoga kwa viwango vya juu kabisa. Swali linauliza, hivi mnajua miili yenu sio ya kwenu, bali ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na Roho Mtakatifu anataka miili yake tuitunze vizuri. Aha, kuanzia usafi wa mwili, wa roho na kila kitu. Lazima uweze kuwa wakili mwaminifu kwenye huo mwili ambao umezawadiwa, uweze kuujali, uweze kuutunza. Mwamba ameshamaliza kuoga, anamchungulia mwenzake tu anavyooga. Okay, amchungulia mwenzako eh? Sasa ungejikausha tu na taulo, rafiki yangu, uanze kuvaa nguo chap chap. Mbona unaondoka uchi uchi hivyo hivyo? Okay. Sio lazima uvae bafuni, unaweza kutoka na kitenge chako kaenda kuvalia ndani, sio shida. Kuvaa unaweza kuvalia ndani. Mimi nataka kujua tu. Ushamaliza eh? Wow, very good. Mnadhani ni nani aliyeoga kwa ubora kuliko wote? Namba moja. Kama ni mmoja mnasema ndio. Namba moja. Namba mbili. Namba tatu. Namba nne. Wow. Mapana, wengine wanagoma, wengine wanakubaliana. Mnadhani ni nani alitakiwa kuboresha wapi? Wapi ambapo pamesahaulika kwenye mchakato wa kuoga? Aha, bro. Hawajasugua shingo anadai, ehe. Masikioni hawajasugua, ehe. Hawajosha? Ah, hawajosha dodoki. Wameacha dodoki na mapovu, ehe. Hawajasugua kwapa vizuri, aha. Kichwani hawajasugua vizuri, aha. Mwingine mwenye jambo la kusema, aha. Hawajasugua sehemu za siri, very good. Safi. Aha. Mtoto mzuri. Wamekosea wapi? Aha. Makwapa. Nimeona tu mmoja ndo amesugua miguu, yule wa mwisho kule. Wengine wote wameoga hawajasugua. Na huyo amesugua eh? Wakasugua gaga vizuri. Wakapiga piga vizuri hivi. Ah, okay, safi. Basi sikumzingatia. Aha, mwingine. Sasa sikiliza, asanteni, asanteni. Naomba madodoki yangu. Aha. Tunapokwenda kuoga mara nyingi, kwa sababu kuna baridi na tunawahi shule, kwa kweli tunajipakapaka mwili maji badala ya kuoga. Natamani tunapooga tuoge kwa viwango vya juu. Baba, sugua hilo kwapa vizuri, chora jumlisha, chora jumlisha, chora na mara, chora na mara, kushoto na kulia. Ni kati ya maeneo ambayo yanatoa harufu mbaya mwilini. Maeneo ambayo yanatoa harufu mbaya mwilini pamoja na kichwani. Sugua kichwa vizuri, paka kichwa sabuni vizuri, sawa? Sehemu ya pili ni shingoni. Sugua shingo vizuri, sugua shingo vizuri, sugua shingo vizuri, mbele na nyuma, kushoto na kulia. Ukimaliza sugua kwapa, baba, sugua kwapa. Chora pembe 4 za dunia, chora pembe 8 za dunia, zungusha vizuri kwapa lako. Yote mawili vizuri. Ukimaliza weka hapo na niliu, sugua vizuri. Na nawisha vizuri hapo eneo la tukio. Mnapatoroka torokaga, unakuta umeenda kule kukata gogo, umeacha chenchi nyingi hapo. Pangusa vizuri, sugua vizuri, papake sabuni vizuri, osha vizuri. Tunasikilizana watoto wazuri. We. Safi. Ukimaliza hapo sugua kwa mbele vizuri, sugua vizuri, sugua vizuri. Katikati ya mapaja huko sugua vizuri, weka maji ya kutosha, nawa vizuri. Wadada unajiosha vizuri huko, lakini usiweke masabuni. Usiweke masabuni, usipake masabuni. Wewe jioshe vizuri tu na maji masafi hivi. Wazee, piga brush babu, piga brush vizuri. Geuza nyuma vizuri, geuza pande zote mbili, weka vizuri, toa viungo pembeni, sugua pale chini ya viungo, weka vizuri kabisa.
Tupo pamoja? Ukimaliza hapa nyuma kwenye kwapa la mguu la nyuma hapa, sugua vizuri hapa, sugua vizuri hapa. Ukichomoka hapo, shuka hapo chini. Kuna unakuta mtoto ametoka bafuni, lakini ukimsugua hapa babu, umewahi kuona mtu anafuta amechafua daftari zima anafuta na kifutio eh? Yeye matakataka anapojikusanya vile, unakuta ndio yanatokea kwenye shingo ya mtoto fulani hivi hapa, hajaoga vizuri. Babu, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, iogeshwe vizuri, isuguliwe vizuri, ifanyiwe usafi vizuri. Tupo pamoja? Jambo la kwanza. Jambo la pili, tumemaliza kuoga, tunachukua zetu mswaki. Kwa kweli tunasukuaga mswaki, tunang'ata meno, alafu tunafanya pale, povu linajaa, unachukua maji, umemaliza fyu, unaondoka zako. Haujapiga mswaki, umeutia huo mdomo matatizoni zaidi. Sikiliza, ningekuwa na mswaki hapa ningeonyesha vizuri. Okay, tufanye kama huu ndo mswaki wenyewe. Mdomo una sehemu kama tano za muhimu za kuushughulikia unapopiga mswaki. Kama walimu tunapataga shida, kanakuja katoto, mwalimu nataka kwenda kupuu, unafaa kusema hey, hao kahewa kanakokuja hivyo, sema dogo, huu mdomo ama ni nini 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 yani nanili eh, mbona hey. Sikiliza, sehemu ya kwanza ya kupiga mswaki, ukishika mswaki wako umeweka dawa, ng'ata meno yote mawili, ng'ata meno sogea hapo mbele vizuri mpaka huku nyuma kwenye makwapa ya mdomo na huko huku, nenda vizuri mpaka huku rudi vizuri. Sehemu ya ngapi hiyo? Ya kwanza. Sehemu ya pili, unaenda hapo juu hapa pa kung'atia, hapa kung'atia, unapiga kwa juu hapa, unakuja na upande, unaenda kwa upande wa chini vizuri. Sugua pa kung'atia. Sehemu ya ngapi? Ya pili. Sehemu ya tatu, sema lala lala lala, hapo hapo pagumu ambapo line inagusia hapo le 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 hapo unapiga mswaki hapo, ingiza mswaki wako hapo, sugua hapo pagumu vizuri, pasugue vizuri, utaona natoka matakataka mengi. Baba, endelea kusugua vizuri, pakae vizuri. Hiyo sehemu ya ngapi? Ya tatu. Ukimaliza fanya ng'ombe ng'ong'ongo ng'ong'o. Unaona hapo nyuma hiyo ng'o inapogongea nyuma ya pale pagumu pale, hapo nyuma hapo wanapata kakaa laini, soft palate. Rudi hapo nyuma, piga mswaki vizuri hapo, sugua vizuri hapo kwenye gypsum ya mdomo wako hapo kwa nyuma hapo, hapo kwa nyuma. Sugua vizuri hapo. Sehemu ya ngapi hiyo? Ya nne. Ukimaliza hapo, ingia ndani ya meno. Mwanzoni tuling'ata hivi, tukapiga kwa huku juu, si ndio? Kuna pale kwa ndani kwake tumepasahau. Vizuri. Tupo pamoja? Na sehemu ya mwisho ni ulimi. Sugua kaulimi kako vizuri. Kuna mtu akikutazama vile, sasa hii umekunywa mtindi? Ah, mimi sinywagi mtindi. Mbona kama mdomo una mtindi? Babu, sio mtindi, uchafu. Sugua ulimi vizuri. Huku kwenye mashavu ya ulimi, mashavu ya ulimi, hapo kwenye mgongo wa ulimi, sugua vizuri mpaka pale kwa ndani. Sugua vizuri kabisa, tema mamate hayo hapo, tema matakataka yote. Dawa ya mswaki sio ya kula. Kuna watu akifika kwenda kupiga mswaki, akiwekewa dawa, anailamba, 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 anaimeza yote, akimaliza anapiga mswaki mkavu mkavu na maji. Ile ni sumu, sio ya kula. Haijaandikwa pale kwa ajili ya kula, ni kupigia mswaki. Ukimaliza sasa, sikiliza, ukimaliza kupiga mswaki, kuna mtu akimaliza kupiga mswaki akikuongelesha unasema mbona kama amepigia white dent. Sio Colgate hiyo, hiyo white dent. Yaani hadi harufu ya dawa ya mswaki unaisikia. Babu, sukutua vizuri, sugua vizuri, madawa yote yaondoke mdomoni, ubaki na mdomo wako peke yake. Are we together? Tupo pamoja? Sugua vizuri. Ukimaliza kushughulikia huo mdomo, unatakiwa uoshe angalau mara ngapi kwa siku? Muda sahihi wa kupiga mswaki ni saa ngapi? Wewe unapiga mswaki saa ngapi dada? Saa 5. Wewe? Saa 1 au saa 2 na jioni. Wewe bro? Kabla ya chakula ama baada ya chakula? Baada ya kunywa chai. Wewe?
Baada ya kunywa chai au kabla? Kabla. Wewe? Baada ya kula chakula. Wewe? Baada ya kuamka. Kabla ya chai ama kabla ya chai? Kabla ya chai. Kitaalamu na kiafya tunatakiwa kupiga mswaki baada ya chakula. Kwani kwa nini tunapiga mswaki? Tutoe uchafu. Aha, nikimaliza kula ndo mdomo umejaa matakataka sasa. Imebaki huku kuna viazi, huku kuna kitumbua kimebakia huku, ama kuna tembele limeng'ang'ania, nini, kuna maziwa yamebaki kwa nyuma huku, kuna mahindi ya kuchoma yamebaki kwa juu hapa. Chukua mswaki sasa, piga mswaki vizuri. Baada ya hapo unga, nenda zako shule, nenda zako kanisani, nenda zako kwenye shughuli zingine. Na jioni ukirudi baada ya kula chakula cha usiku ndo unapiga mswaki. Baada ya hapo kitandani, lala zako kwa utulivu, jambo limekaa vizuri. Wakorintho wa kwanza 6:19 anauliza, mnajua hiyo midomo sio ya kwenu? Ukikaa bila kupiga mswaki anakucheki mwenye mdomo wake. Anasema mama yangu, nimemgea huyu jamaa mdomo wangu, ona anavyoufanya fanya, haupigi mswaki, anaulambisha mabolikoni, sijui ivory, maubuyu, mdomo watu unachafuka. Tujifunze kuweza kujihendo vizuri kwa usafi, kwa sababu miili yetu si ya kwetu bali ni ya nani? Leo ni juma ngapi? Kwa neema ya Mungu tuwatangazia wazazi wenu. Tumejifunza uwakili tangu siku ya kwanza mpaka leo, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Leo tunatamani kufanya kitu. Tumejifunza kwamba ukipata hela unatakiwa kufanya nini cha kwanza? Utoe nini? Zaka, jambo la kwanza. Jambo la pili utoe nini? Sadaka, jambo la pili. Jambo la tatu ufanye nini? Uweke akiba. Asante. Jambo la nne ufanye nini? Matumizi. Kwenye matumizi yako kuna uwekezaji, kufanya shughuli za kukuingizia kahela. Unadhani wewe unaweza ukafanya nini kikakuingizia hela? Eti bro, una ujuzi gani ambao ukiutumia unadhani unaweza kupata hela? Aha.
Labda kusafisha madirisha nyumbani.
Kusafisha madirisha nyumbani ndio ujuzi wako huo? Nataka ujuzi wako. Unadhani ukifanya nini unaweza ukapata pesa? Aha, sogea. Chap.
Kulima.
Kulima. Wewe unaweza kulima babu wewe? Nikupa mshamba pale kanisa utalima wewe? Acha kujichanganya. Aha, dada. Kulima bustani. Aha, bro.
Ukilima ukivuna unaenda kuuza.
Bro anasema ukilima ukivuna utaenda kuuza. Sikilizeni watoto wazuri. Wangapi wanaweza kuchora vizuri? Kuchora vizuri. Wow. Wangapi wanafahamu kitabu kinaitwa Mungu na Watoto? Wamekukiona? Very good. Kile kitabu kile, kale ka kitabu kale, mimi ndo nimekaandika. Japo sijachora picha hata hii. Zile picha amechora mtoto wangu na nikamlipa baada ya kunichorea zile picha. Aha, unaweza ukachora picha ukapata pesa. Wacha nikwambie, wangapi wanaweza kupika mandazi? Wow. Wangapi wanaweza kukaanga karanga vizuri? We. Wangapi wanaweza wakatengeneza vile vinani vya duara vile viufuta vya duara duara hivi? Wow, very good. Wangapi wanaweza kutengeneza mkate wa ndizi au mkate wa mayai au mkate wa mchai, wa kachumba, mkate wa naniliu, mkate wa kisamvu hivi, mkate. Kuna mkate wa kisamvu kweli? Mnachemka hapa. Aha, vyovyote vile. Sasa sikiliza. Tunatamani kesho, mchungaji, iwe kesho, kesho tutaenda kuongea na wazazi wenu. Kesho wazazi wawasapoti, wawasaidie kuweza kupata kakitu fulani utakakokatengeneza na utakuja nako kanisani hapa. Muda ukifika tutaviweka hapo mbele ya kanisa hapo. Tumeweka kwenye viti bidhaa zetu, tutawauzia wazazi. Unaweza kutengeneza mshumaa, tengeneza. Unaweza kutengeneza sabuni ya maji, tengeneza. Sabuni ya kipande, tengeneza. Ya magadi, tengeneza. Unaweza ukatutengenezea picha nzuri ya kuweka ukutani, tengeneza. Unaweza kuchora maua mazuri, fanya hivyo. Unaweza ukaandika shairi nzuri ama hadithi nzuri ya kuvutia, mtu akiiona akaipenda akainunua.
Tengeneza ka kitu fulani, kazi ya mikono yako, tumia mikono yako, tengeneza ka kitu fulani kazuri. Mahali fulani niliona mdada mmoja alitengeneza kipepeo kwa kutumia manila, hizi karatasi za manila, bonge la kipepeo lizuri na lilinunuliwa kwa sio shilingi 3,000, sio 3,000, sio shilingi ngapi. Baba, uza vitu vyako. Wengine wanataka karanga, wengine wanasema mkate wa ndizi. Shirikiana na mama ama na dada na baba na bibi akusaidie kutengeneza kitu kazuri. Zamani tukiwa shule ya msingi, siku hizi hakuna. Kwa kuna somo linaitwa sanaa. Tulikuwa tunajifunza kuchonga mwiko. Niliwahi kuchonga mwiko nikapeleka shuleni. Unaweza ukachukua makuti ukachonga chelewa vizuri, ukapata ufagio wa chelewa, ukaja na mafagio yako matatu manne ukayauza bukubuku hapo ukapata hela zako. Baada ya kupata hela utakazozipata utatusaidia polepole. Hela za kwako sio za kwetu, hatuchukui hata 10. Utusaidie kwamba utatoa zaka shingapi, utatoa sadaka shingapi, akiba shingapi na matumizi yako mengine shingapi. Baada ya hapo zoezi hilo likifanikiwa vizuri, tutaanzisha klabu ya wajasiriamali ya watoto wa mtaa wa Mikwambe. Tunatengeneza sabuni zetu, tunauzia washiriki. Tunatengeneza mishumaa yetu tunauzia washiriki. Tunatengeneza vitu vidogo vidogo tunauzia wazazi wetu. Tupo pamoja? Kwa hiyo tutamalizana na wazazi kule, lakini kesho patakuwa na hilo zoezi. Kwa leo tukiondoka hapa, isikusababishe kesho ukachelewa kanisani. Jioni hii hii ya leo tengenezeni hivyo vitu vizuri, paki vizuri, vaa vizuri. Kama umeandaa vitu vya kula kula, vaa ka apron hivi, tengeneza kofia kama la makaratasi vizuri, nywele zako zisidondokee kwenye chakula. Tupo pamoja? Kama unauza vitu vya shilingi 200 200, 500 500, uwe na machenchi machenchi kidogo, ili wateja wakija unawarudishia chenchi. Baada ya hapo tunapita vizuri. Ehe, umepata shilingi ngapi? Nimepata 2800. Ehe, kwa 2800 zaka shilingi ngapi? Zaka tulisema tunakata 01, 280. Very good. 280 za sadaka ni 280 pia. Ehe, akiba umeweka shilingi ngapi? Weka akiba yako. Ukimaliza, ehe, matumizi yako unatumiaje? Sawa? Jambo la kuzingatia, usikule yote. Kesho utahitaji kufanya biashara tena. Bakisha ka mtaji kako, utakazungusha utengeneze biashara nyingine tena. Niulize, wangapi ambao nadhani kwa kweli tumeelewa kitu? Nadhani na inawezekana, inawezekana. Tukiwa kwenye siku za vipaji, ilikuwa kanisa la Kongowe, very good, Kongowe. Alikuwa dogo mmoja anashona viatu. Kwa alikuja na uzi wake na sindano na viatu vyake pale. Kwa hiyo kama unajua kushona viatu, tunatangazia wazazi, jamani, mwenye viatu vibovu aje navyo, utawashonea, watakupa hela, jambo limekaa vizuri. Tupo pamoja? Yupo fundi viatu? Yuko wapi? Mzee baba, uko vizuri? Au ni wewe ndio tuko pamoja kule? Ya, nimekukumbuka. Safi, Kongowe. Nilikuwa hapo pale kama asesa, nilienda kuangalia hiyo kazi. Umetisha mzee baba. Tutawatangazia wenye sendo zao na nini, babu tupige hela kesho. Kesho nitakusanya mzigo hapo. Mimi sijatembea na maviatu yangu mabovu sababu nilikuwa najua niko safarini, vinginevyo ningekuletea na mimi ya kwangu uweze kunishonea. Nataka kusema nini? Kesho itakuwa ni siku ya kupiga mahela, kupiga mahela, na sio mwanzo tu, kutakuwa na mwendelezo, tutaendelea kupiga mahela kwenda mbele. Mungu atubariki, niwatakia asubuhi njema. Tunakwenda kwa ibada. Kamuda kamekwenda. Karibu madam, tumefurahi kukuona, karibu sana. Madam Case Marieta ametembelea, mkurugenzi wa idara ya watoto na wanawake kwenye huu ukanda wa bahari ya Hindi. Amekuja kuwaona watoto wake ya kwamba mnakula ama hamli, mnapata kwa shako au mnashiba. Amekuja na atapata muda atawasalimia na kuweza kuwatakia makambi mema na kadhalika. Basi mimi natakia asubuhi njema, Mungu atubariki. Pale tulipo tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Bro, kusimama kuomba ni kusimama, sio kukaa hivyo mzee wangu. Shema sawa na mtoto safi. Mzee simama. Dada, tusimame tuombe. Ukiwa karibu na mwenzako ambaye hajasikia ama hajaelewa, msaidie kuweza kuamka tuweze kuomba pamoja. Tunaomba, tunaomba marafiki. Asante Yesu kwa asubuhi ya leo. Asante kwa yale ambayo tumejifunza. Katusaidie kutambua ya kwamba miili yetu si ya kwetu bali ni hekalu lako, kupitia wewe Yesu ule Bwana mkombozi wetu. Amina.